Naam, katika habari zilizotufikia hivi punde, Dar es Salaam, Dr. Ndugulile asema kuna tozo kubwa daraja la Kigamboni. Dr. Ndugulile, changamoto ya daraja la Kigamboni ni nzito. Mbunge wa jimbo la Kigamboni Dr. Faustine Ndugulile amesema wananchi wa Kigamboni wanashukuru sana kwa ujenzi wa daraja la Nyerere, lakini changamoto kubwa ni tozo, ikitolea mfano wa daraja moja kutozwa kwa shilingi 5,000 kila linapopita. Mfano wa daladala moja kutozwa shilingi 5,000 kila linapopita limeleta changamoto kubwa, na hivyo Dr. Ndugulile asema changamoto la daraja la Kigamboni ni tozo. Dr. Ndugulile amemwomba Rais Samia Suluhu Hassan kuliangalia jambo hili ili kuleta nafuu kwa wananchi wa Kigamboni na kufanya maisha yawe mepesi. Ni taarifa kutoka kule jijini Dar es Salaam. Dr. Ndugulile asema changamoto ya daraja la Kigamboni ni tozo. Na tukirejea hapa hapa nchini Tanzania, serikali yasema hatujabaini uwepo wa kirusi cha Omicron nchini. Serikali hatujabaini kirusi cha Omicron mpaka sasa. Serikali imesema maabara ya taifa imekuwa ikichunguza mabadiliko ya kirusi ili kuangalia uwepo wa anwani zinazotokana na mabadiliko ya COVID-19. Iwepo Omicron, na mpaka sasa haijabaini aina hiyo mpaka mpya ya kirusi. Inasema haijajulikana kama abiria kutoka Tanzania aliyeripotiwa kubainika na kirusi cha Omicron huko Delhi nchini India Desemba tarehe 5 mwaka 2021 kuwa alitokea Tanzania moja kwa moja au alipitia kuelekea India. Wananchi wameendelea kusisitiza kuchukua tahadhari zote ikiwemo kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka, kuvaa barakoa, kuepuka msongamano isiyokuwa ya lazima na kufuata miongozo inayotolewa na Wizara ya Afya. Ni taarifa kutoka kule nchini Tanzania. Serikali ya Tanzania yasema haijabaini kirusi cha Omicron mpaka sasa. Hiyo ni kutokana na huyo abiria, imesemekana haijajulikana kama abiria kutoka Tanzania aliyeripotiwa kubainika na kirusi cha Omicron huko Delhi nchini India Desemba tarehe 5 mwaka 2021 alitokea Tanzania moja kwa moja au alipitia kuelekea India. Gambia. Adama Barrow atangazwa kuwa mshindi wa urais. Gambia. Authority in the country have directed President Adama Barrow as the winner of the general election, getting about 53% of the votes, while upsetting odds Darboe getting 28, Eri Debo and others candidates said they would not accept the election results. That has been seen as a measure of democratic in the national. In the last election, Barrow beats Yahya Jammeh, who led Gambia for 22 years after rejecting results. Taarifa kutoka kule nchini Gambia, Adama Barrow atangazwa kuwa mshindi wa urais. Hiyo ni mamlaka nchini humo zimetangaza Rais Adama Barrow kuwa mshindi wa uchaguzi mkuu akipata takriban asilimia 53 ya kura, huku mpinzani wake Ousainou Darboe akipata asilimia 28. Awali Darboe na wagombea wengine walisema wasingekubali matokeo ya uchaguzi huo ambao umeonekana kama kipimo cha demokrasia katika taifa hilo. Katika uchaguzi uliopita, Barrow alishinda Yahya Jammeh aliongoza Gambia kwa miaka 22 baada ya kukataa matokeo. Ni taarifa kutoka kule nchini Gambia. Mamlaka nchini humo zimemtangaza Rais Adama Barrow kuwa mshindi wa uchaguzi mkuu akipata takriban asilimia 53 ya kura, huku mpinzani wake Ousainou Darboe akipata asilimia 28. India. Wananchi wachoma moto magari ya jeshi baada ya watu 6 kuuawa kimakosa. Wananchi wachoma magari ya jeshi baada ya wenzao kuuawa kimakosa. Wanakijiji wenye hasira kali wamechoma moto magari ya jeshi baada ya wanajeshi kuwaua watu kadhaa waliodhaniwa kuwa wanamgambo katika jimbo la kaskazini mashariki mwa India. Kiongozi wa jimbo hilo la Nagaland, Neiphiu Rio, amelaani mkasa huo aliosema haukutarajiwa na kuamuru kufanyika uchunguzi wa haraka kuhusu mauaji hayo. Afisa wa jeshi amesema wanajeshi walilenga kwa risasi lori moja na kusababisha vifo vya watu 6 baada ya kupokea taarifa za kiintelijensia kwamba wanamgambo wa vuguvugu la waasi wapo katika eneo hilo. Ni taarifa kutoka kule nchini India. Wananchi wachoma magari ya jeshi baada ya wenzao kuuawa kimakosa. Ethiopia. Shule zafungwa kwa muda, wanafunzi wasaidie kuvuna chakula. Wizara ya Elimu nchini Ethiopia imetangaza kufungwa kwa shule zote za sekondari kwa wiki moja ili kuwaruhusu wanafunzi kusaidia katika kuvuna chakula katika mashamba. Inakadiriwa zaidi ya wanafunzi milioni 1.2 hawapo shuleni kutokana na mapigano yanayoendelea kaskazini mwa nchi hiyo. Serikali ilitangaza hali ya dharura ya miezi 6 kuanzia Novemba ili kukabiliana na wapiganaji. Ni taarifa kutoka kule nchini Ethiopia. Shule zafungwa kwa muda ili wanafunzi wasaidie kuvuna chakula. Hivyo Wizara ya Elimu ya Ethiopia imetangaza kufungwa kwa shule zote za sekondari kwa wiki moja ili kuwaruhusu wanafunzi kusaidia katika kuvuna chakula katika mashamba. Na katika mdau afya na jamii, leo tunaenda kuangalia matatizo yatokanayo na ukosefu wa lishe bora kwa mtoto. 1. Matatizo ya ukuaji. Mtoto yeyote ambaye lishe yake ni duni huwa na matatizo ya ukuaji. Ili mtoto akue vizuri, lazima kuwa na protini ya kutosha ambayo hufanya kazi ya kujenga mwili. 2. Kushuka kwa kinga za mwili. Mtoto husababishwa na magonjwa mbalimbali, hivyo mwili huweza kupambana na magonjwa kama tu atakuwa na kinga imara. Na 3, mtoto kuishiwa nguvu. Hii huwakuta watoto wengi sana ambao mara nyingi hukonda kupita kiasi na mwili huhitaji vyakula kama wanga, protini na mafuta ili uweze kuzalisha nguvu. 4. Uzito uliopitiliza. Hii ni mara nyingi husababisha na ulaji holela wa vyakula hasa vya nafaka. Hali hii huweza kuathiri akili pia. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe kwa kwanza kabisa kupata habari zetu ikiwepo asubuhi na mapema mubashara kabisa saa 11. Unaweza kupata vile vichwa vya habari vya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kabla hujaenda kununua gazeti lako, basi hapa naanza kukusomea magazeti yote ili uweze kujua gazeti gani limekuvutia na uende ukalisome na kuzipata habari hizo. Basi nakutakia siku njema iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.